Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Jina naitwa Dauhat Saleh, umaarufu Salema Vyambuzi. Naishi jumba namba 8, ngazi ya mwanzo, ghorofa ya 5. Tumetoa malalamiko yetu siku nyingi. Sasa leo mmekuja wenyewe, mmekuja kushuhudia hii hali inatukera. Wafanya biashara hatuwakatai, lakini wanatufanyia kero. Bangi wanatuvutia, mikojo, wanalala hapa. Lakini leo mmekuja wenyewe, mmekuja kuiona hii hali. Hii hali si ishatuchosha. Si kama tunawachukia, hapana. Ni wenzetu na binadamu wenzetu, lakini hawataki kukaa kiubinadamu. Sasa serikali wao ndio watakuamua la kutufanyia sisi, angalau na sisi watuangazie kidogo tuheme. Mwenye nyumba huyu hapa chini halali kwa matusi, bangi, pombe. Huyu mwanamke mpaka anatoka anatoa ananiagizia mie. Basi tunakuombeni manispa na nyote jopo lote lilokuja hapa na hali ya hapa mmeiona. Sina zaidi na kuacheni nyinyi.
Naitwa Omari Islam, mzaliwa wa Mtwara. Nafanya biashara ndogo ndogo, ila sasa tunafanya sisi biashara ndogo ndogo tunanyanyaswa. Tunanyanyaswa na manispaa, tunanyanyaswa na hata wenye mji kama hivyo, kama anavyozungumza huyu mama mwenye nyumba. Hayo mazingira tumeona kama hivyo. Hivi uchafu ndio sisi ndio tumesababisha huu uchafu kweli? Tunakamatwa na manispaa, tunakamatwa huko naenda kudumbukizwa kwenye maji kama hayo. Kweli hiyo haki? Mtu umekaa tu kama hapo, umekaa labda na biashara yako umepumzika tu, manispaa anakuja anakukamata hapo hapo ulivyokaa, ufanye biashara. Umekaa tu umepumzika, wanakukamata wanakuburuza vibao. Biashara shilingi 1000 wamekukamata nayo, wanakwenda ndani wanakuweka siku tatu, wanataka faini 60,000. Kweli 1000 na 60,000 inakuja hiyo jamani? Hiyo ndo haki kweli jamani? Wanatuonea na sisi watuhurumie. Tunakofanya kuhangaika tu na sisi tupate tu ile hela ya kula, sio kwamba tunahangaika kwa sababu ya nini, tupate tu riziki ndogo ndogo zinaweza kutusaidia.
Mheshimiwa Amuri Manga, diwani, mwenyekiti huduma za jamii manispaa ya Mjini. Kwa ujumla, kila kota tunakuwa tunafanya ziara moja kuangalia tatizo la usafi au hoja za wananchi mitaani. Kwa hiyo diwani mwenzetu aliibua kadhia nzima ya jumba nambari 8 pale kwamba ni sehemu chafu sana ambayo miundombinu ya makaro ya maji yanatiririka nje na seweji, uchafu kabisa ambao unasababisha maradhi, matumbo na vitu vingine. Tumefanya ziara pale, wananchi wamelalamika sana, na waliowalalamikia ni wale wafanyabiashara wa eneo lile. Nyuma ya ukuta wa CCM kwenye maduka mapya yanakuja zake mpaka tobo la pili. Wale ndo wanaolichafua eneo lile na kulipotezea haiba. Kwa hiyo tumekwenda sisi madiwani, wajumbe wa kamati pamoja na watendaji wa manispaa kuiona ile hali. Tumekwenda na maazimio yafuatayo. Maazimio ya kwanza, tuwaite watu wa shirika la nyumba kwa ajili ya kurekebisha ile miundombinu yao. Maazimio ya pili, idara ya mitaro na michirizi kuja kuona eneo lile ni nini wanaweza kufanya. Azimio la tatu la wafanya biashara, kwanza tuwape elimu jinsi ya kuyatumia yale maeneo, lakini wanapaswa kuondoka mara moja kwenye eneo lile wafanya biashara, kwa sababu hawajarasimishiwa eneo lile. Kuna maeneo rasmi na wafanya biashara, Sateni, Kibanda Maiti, haya maeneo yote yameshatengenezwa kwa ajili ya wao. Kwa hiyo wafanya biashara wadogo wadogo ambao wanatangatanga na kuuza biashara zao mkononi, na wao ndio sababu ya kulichafua eneo lile, wanapaswa kuondoka kwenye eneo lile mara moja na kuliacha salama, ili wananchi wanaotumia lile jumba wajisikie na wao wako huru kuishi kwenye makazi yao salama.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.